Wa Afya Sicily Kariuki kutoa ripoti ikieleza kuwa kati ya visa takriban 48,000, watu 33,000 wanaougua ugonjwa huo huangamia. Ugonjwa huu sugu umepelekea vifo vya watu watatu mashuhuri kwa muda wa mwezi mmoja, akiwemo gavana wa Bomet Daktari Joyce Laboso ambaye ameaga hivi karibuni.
Waziri wa Afya nchini Sicily Kariuki ametoa risala za rambirambi katika shule ya upili ya Itira iliyoko Mbeere Kaskazini, huku akitoa msaada wa vyakula kwa wenyeji hao. Sicily aliwapa changamoto kuhusu umuhimu wa kujifahamisha na hali ya afya zao kupitia uchunguzi wa kiafya wa saratani hospitalini. Sicily aliwasisitiza wenyeji hao umuhimu wa kufanyiwa uchunguzi haraka iwezekanavyo ili kuthibitisha na kukabiliana na saratani kabla ya kusambaa mwilini.
But importantly for me, because of the docket that I hold currently, is to emphasize on the need for us to be mindful of our health status through adopting a more promotive and preventative approach to healthcare. I am challenging each one of us to recognize that early screening or early detection of non-communicable disease conditions, especially cancer.
Ameongezea kuwa saratani ni ugonjwa unaoshukiwa kusababishwa na hali ya maisha na pia hali duni ya mazingira, na kwa sababu hiyo serikali ya kaunti na ile ya taifa zitashirikiana kutekeleza mikakati ambayo Wizara ya Afya imeweka kati.
Must do something about early screening and treatment. In Parliament, I serve in the Committee of Health, and there's a bill that has been brought, one by Waiguru, Honorable Waiguru of Laikipia, and there's one by Gladys Wanga, and we are treating them with the seriousness that they deserve. And I'm certain in due course, this government will act.
South, led by
Mbunge wa Mbeere Kaskazini Muriuki Njagagua amekubaliana na maoni ya Sicily huku akiongezea kuwa saratani ni ugonjwa ambao unahitaji serikali iingilie kati na kuutangaza kuwa janga la kitaifa. Sophie Wasike, KUTV.